Hii mitatu tumejiwekea lengo la kukusanya shilingi bilioni 1 kama ilivyosemwa hapa kwa ajili ya kununua vifaa na mahitaji mengine ya tiba kwa ajili ya kina mama ili waweze kujifungua salama. Kampeni ya Uzazi ni Maisha sio tu imeongeza wigo wa uelewa kuhusu umuhimu wa vifaa vya kutosha vya tiba kwa ajili ya kujifungua salama, bali pia inawahusisha wadau na wananchi katika kuunga mkono jitihada hizi. Kujifungua salama ni haki ya msingi ya kila mwanamke, na kuhakikisha vituo vyetu vya afya vina vifaa muhimu ni jambo la lazima kwa kulinda haki hiyo. Katika kuunga mkono mpango wa Uzazi ni Maisha, serikali inachukua hatua madhubuti za kuboresha huduma muhimu hapa Zanzibar. Ni jambo la kutia moyo kuona kuwa Zanzibar iko kwenye njia sahihi kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDG 2030 ya kupunguza vifo vya wajawazito hadi chini ya vifo 70 kwa kila vizazi hai 100,000, vifo vya watoto wachanga hadi 12 kwa kila vizazi hai 1,000 na vifo vya watoto walio chini ya miaka 5 kufikia 25 kwa kila vizazi hai 1,000 mpaka kufika mwaka huo wa 2030. Hata hivyo, kuna kazi bado inahitaji kufanywa. Juhudi kama hii ya kampeni ya Uzazi ni Maisha inatuhamasisha na kutukumbusha tuchukue hatua stahiki za kushughulikia sababu za msingi za vifo vya mama na mtoto vinavyoweza kuzuilika ili kuokoa maisha na kujenga jamii yenye afya bora zaidi.